Kwa mwaka huu wa 2024 kuanzia mwezi Aprili tulikuwa na wataalamu wa madaktari bingwa kwa upande wa upasuaji wa mifumo ya fahamu pamoja na wataalamu wengine kwenye utoaji wa dawa za usingizi ambao tumekuwa nao hapa kwa malengo makuu mawili. La kwanza ilikuwa ni kuwafundisha watumishi hapa kwetu namna ya kutibu wagonjwa wa watoto wenye matatizo ya kuzaliwa wakiwa na maji kujaa kichwani kuliko kawaida pamoja na wale wanaozaliwa na migongo wazi. La pili ile ilikuwa ni kuwafundisha kwa darasani, lakini kuwafundisha kwa vitendo. Ya pili kuna kuwafundisha kwa vitendo wataalamu wetu. Na kwa kipindi hiki ambacho tulianzia Aprili, walikaa kwa wiki moja, Mei kwa wiki moja, na mwezi Julai huu na wenyewe wamekaa kwa wiki moja. Jumla ya watoto 83 walionwa kwenye kliniki zetu, na kati ya hao 31 walifanyiwa upasuaji, na huo upasuaji wote umeenda vizuri. Na lengo la pili la kufundisha wataalamu wetu vile vile katika kutoa hizo huduma ni eneo ambalo lenyewe tunaweza kusema limeenda vizuri. Wataalamu wetu, wataalamu kutoka Bugando wameridhika kabisa kwamba wataalamu wetu wameweza kufanya hizo huduma za upasuaji kwa watoto kwa ufasaha kabisa, na hivyo kupelekea kuweza kuwaruhusu kuendelea kuwa wanatoa huduma. Kwa hiyo hiyo huduma, kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea wataalamu wetu watakuwa wanatoa hiyo huduma ya upasuaji, lakini vile vile tutakuwa na kliniki kwa ajili ya kuhudumia watoto wenye matatizo haya.
Kichwa kujaa maji kuliko kawaida maana yake ni kwamba kila mwanadamu ana maji kwenye ubongo ambayo yanazalishwa kila siku. Kiasi cha mils 500 kinazalishwa kwenye ubongo wa kila mwanadamu, lakini huwa kuna mzunguko wa yale maji. Mwisho wa siku kwamba ni kiasi cha milisi 100 mpaka 150 peke yake ndio kinabaki, lakini kile kingine chote kinarudi kwenye mfumo wa damu, na ndio maisha ya mwanadamu kila siku yanaendelea hivyo. Nini kinatokea mtu anapata shida ya kichwa kujaa maji kuliko kawaida? Ni kwamba aidha kuna baadhi wanazaliwa na hili tatizo, lakini kuna baadhi ya watu wanalipata baada ya kuzaliwa. Ukilipata baada ya kuzaliwa, manake hii tunasema kwamba haina exemption, kwamba mwanadamu yoyote anaweza akapata, awe mtoto hata mtu mzima. Lakini tofauti zinakuwa ni kwenye zile dalili. Anapokuwa ni mtoto mdogo, zile dalili ni kwamba kichwa kinakuwa kikubwa kuliko kawaida, na anapokuwa mtu mzima ni kwamba atakuja hospitalini mapema na kichwa kitakuwa kinamuuma sana. Mara nyingi watu wazima wanawahi. Lakini watu wazima zaidi tunaowapata ni wale ambao wamepata ajali na damu zimevilia kwenye ubongo, zinasababisha kuziba zile njia zinazosafirisha maji. Hizo ni dalili. Lakini unawezaje kujua sasa kwamba huyu mtoto ana kichwa kujaa maji kuliko kawaida ama mtu mzima? Ni kwamba kuna vipimo ambao tunafanya. Vipimo ni pamoja na ultrasound, CT scan ama MRI. Mara nyingi watoto tunafanya kipimo cha ultrasound peke yake kinatosha, isipokuwa tunapohitaji majibu zaidi ndio tunaweza kufanya kipimo cha CT scan. Tatizo hili la kichwa kujaa maji kuliko kawaida ni tatizo ambalo linatibika hospitalini. Ni kwamba kuna upasuaji wa aina mbili. Upasuaji wa kumwekea mgonjwa mpira, ambao kuna mpira ambao thamani yake ni kama kila mtoto anahitaji mpira thamani yake kama 300,000 kwa ajili ya kufanyia operation. Lakini kuna njia nyingine ambayo aidha kama ana uvimbe kwenye ubongo, unatoa uvimbe na matibabu yanakuwa yamekamilika. Baada ya matibabu ni kwamba hawa watoto wanahitaji follow up kwa mwaka mzima. At least tunatakiwa tuone mara 5, kwa maana ya kwamba ili ikitokea complication yoyote muda wowote ni kwamba uweze kui collect.
Tumekuja katika hospitali ya mkoa ya Bukoba hapa Kagera kwa lengo la kufundisha madaktari wa hospitali hii wapate ujuzi wa kuweza kutoa matibabu ya watoto wenye vichwa vikubwa Na mgongo wazi hapa hapa mkoani Kagera. Kwa hiyo tumekuwepo hapa kwa muda wa miezi 3 na leo tumekuwa tunafunga mafunzo haya na hawa madaktari wapo wameweza kuweza sasa kufanya huduma hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana hospitali ya Bugando Medical Center kwa kutoa wataalamu wake ambao ndio wamekuwa wakitoa mafunzo hapa. Maanake wamekuwa ni washiriki wazuri pamoja na sisi kwa kuweza kusaidia kuhakikisha tunaweza kuwafundisha wataalamu hapa waweze kutoa hii huduma hapa. Pia tunaishukuru sana hospitali ya mkoa wa Kagera kwa kuweza kuturuhusu pia kuja hapa kwao kwa muda wa miezi 3 na kuweza kuwafundisha na kuachia huu ujuzi ili wananchi wa Kagera waweze kupata matibabu haya hapa na kupunguza gharama walizokuwa wanazitumia kusafiri kwenda hadi Bugando. Sasa hivi wakiweza kutibiwa hapa kwao itakuwa nafuu na hawa watoto watapata matibabu katika wakati mwafaka, hawatakuwa wanachelewa. Tumekuwa tumeona 80% ya wagonjwa tuliowaona hapa walikuwa wamepata barua za rufaa kwenda Bugando, lakini walikosa nauli, kwa hiyo walishindwa kwenda. Matokeo tumekuja kuona watoto hali imeshakuwa mbaya. Maanake sasa hivi watoto wataweza kutibiwa hapa mapema mno. Pia tunapenda kushukuru pia kwa Mheshimiwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwekeza katika hizo hospitali za mikoa, kuwa na vifaa tiba, kuwepo na vitu vya investigation kama CT scan, majengo na madaktari. Manake sisi tumekuja hapa kuwaongezea tu ujuzi waweze kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali kuweza kuwekeza kwenye hizo hospitali ili tuweze sasa wananchi wa maeneo haya kwenye mikoa waweze kupata huduma hizi vizuri na kwa karibu.
Mimi pamoja na watumishi wenzangu wa hapa hospitali ya mkoa wa Kagera, watumishi 48 tumeweza kupata mafunzo katika ya kutoa huduma kwa watoto hawa ambao wana kichwa kikubwa na mgongo wazi. Na katika kupata hayo mafunzo tumeweza kupata kusema uelewa wa haya matatizo na vile vile kuweza kufanya upasuaji sisi wenyewe. Kwa mfano mpaka sisi hapa tumeshaweza kufanyia wagonjwa wa hydrocephalus kichwa wazi zaidi ya wagonjwa watano, na vile vile na mgonjwa wa mgongo wazi tumefanyia watoto wawili.